Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, tupo tunaendelea na tamasha la kitaifa Kilimatinde 2024 linaloendelea mkoa wa Tabora, na sasa nikiwa bado katika ziara ya kukagua vikosi kazi, nipo katika kikosi kazi kingine, sijajua kinaitwaje, lakini tuna kiongozi wa kikosi Amirati.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba tumkaribishe ajitambulishe na atuambie kikosi chake kinaitwaje. Karibu Amirati. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Hali ya kazi?
Nashukuru Allah inaenda vizuri.
Tamasha linaendaje?
Tamasha liko vizuri sana.
Naam, unaitwa nani na unatoka mkoa gani?
Mimi naitwa Faidha Ali Kadangu, natoka mkoa wa Lindi.
Ah, Lindi.
Naam.
Lindi hadi Tabora.
Naam.
Lindi si ndio mwishoni mwishoni huko?
Kabisa mwisho wa Tanzania.
Ah, mashallah. Inshallah na mimi nitafika.
Naam, karibu sana.
Naam, kikosi chako kinaitwaje?
Hiki kinaitwa Sumaia.
Sumaiya.
Naam.
Jina hilo?
Sumaia kama tabia, yani wanasema wao wana sifa na tabia kama za Bi Sumaia.
Ina Sumaiya.
Naam.
Allah wajaze sifa hizo.
Amina, amina.
Naam, naomba nijue kikosi chako kazi inaendaje mpaka wakati
Kwa kweli kikosi changu nadhani kinaongoza.
hivyo.
Hiki ndio kinaongoza kama unavyoona huu mraba huu ni wa pili katika miraba na sasa hivi nishakamilisha naenda kwenye mraba mwingine.
Ehe. Na umekamilika watatu
Kwa hiyo ni kikosi ambacho kinachapa kazi kwa spidi sana.
kuliko vikosi vingine.
Yaani kuliko vingine. Wakipewa eneo wanashambulia kama mchwa.
Mashallah. Wana Sumaiya mpo?
Sumaia, naam.
Kazi inaenda kwa kasi ya 5G. Ah, mashallah, sio 4G ni 5 kabisa.
Hii ni 5G, naam, sahihi.
Naam, nadhani mtazamaji unaona kikosi cha Sumaiya kimechangamka.
Sana.
Na mraba huu wa pili umekamilika. Wanaelekea mraba wa tatu.
Mwingine.
Naomba sasa Amirati utuchagulie mwana Sumaiya mmoja atuambie na tuzungumze naye pia watazamaji waweze kujua kutoka kwake hali ya tamasha ikoje.
Naam. Naam. Naam, asante sana. Namchagua huyu hapa tena ni mchapakazi namba 1.
Ndio unamkubali
Naomba namkubali, ngoja nimpokee hizi alafu huyu ni kikosi kazi namba 1.
kikosi kazi. Ndio umeamua hadi kumpokea.
Yaani hadi nimpokee kwa sababu hapana, hapa hatuchafuki.
Amirati, mtachafua nguo lakini hakuna kuchafuka.
Hapa hakuna kuchafuka na masaa tupu.
Wote mastaa. Hakuna msafi msafi hapa.
Ni wasafi hapa tunatuona.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Ah, mashallah.
Naam, shukrani sana.
Haya, karibu sana dada. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani na mwenyeji wa wapi?
Kwa majina naitwa Fatuma Nyarusi, ni mwenyeji wa Iringa.
Ndio. Mashallah.
Ndio, Iringa hiyo.
Iringa. Iringa amekuja wengi inaonekana.
Ah, alhamdulillah.
Kama watu wangapi hivi kutoka Iringa?
Tumekuja watu 40.
Iringa 40. Iringa tu Tabora.
40, Ndio.
Karibuni sana Kilimatinde.
Na tumekuja na kosta zetu ziko pale zinatusubiri tuondoke nazo.
Naam, hali ya kwa zile gari nimeona pale ni za Iringa. Ndio maana zimechoka kurudi kule.
Iringa ile zinatusubiri hapa mpaka kazi iishe ndio tunageuka nazo.
Mpaka kazi ishe. Jamani mtazamaji, nitakuonyesha baadaye zile posta. Mimi nilikuwa najiuliza sana nani mwenye hizi?
Ndio Iringa hiyo.
Iringa hiyo.
Tupo kikazi zaidi.
Allah akulipeni.
Amina.
Naam, hali ya tamasha ikoje kwa upande wako?
Yani iko vizuri, iko vizuri mno kweli kabisa.
Ndio.
Na mtu yeyote aliyekwisha gusa tamasha moja tu hawezi kuacha tena kwenda kwenye tamasha.
Atakuja tena.
Atakuja tena.
Ndio?
Yani kuna wito fulani unayokuja kwamba yani akikosa tu kwamba da, kuna kitu kikubwa sana nimekikosa, kwa sababu siumwi, kwa nini nisifanye kazi ya Allah?
Ndio. Kwa hiyo unawaambiaje ambao wako nyumbani wakati huu?
Kwa kweli kama wananisikia, kwa kweli wajitahidi kuitafuta nauli waje kufanya kazi ya Allah.
Wanakusikia? Ndio.
Hii ni sehemu ndogo tu, ni kazi nyingi za kufanya kwa ajili ya Allah. Tujitoe angalau hata mara moja kwa mwaka kama tulivyojitoa sisi, waweze kufanya kazi ya Allah.
Mashallah. Waweze kufika Kilimatinde.
Kilimatinde kazi zinaendelea na kazi bado zima.
Kazi zinaendelea. Hakuna kupoa.
Yani na hatulali wala hatupumziki.
Lakini usiku mmeamka kiamulaili, ukumbuke. Hamchoki sasa hivi uchovu hakuna usingizi.
Wala yani kwanza hatulali zote tu, Mwenyezi Mungu anajalia kazi yote tu ipo.
Yaani nguvu zipo vizuri. Mtazamaji, hawa watu wamesimama kiamulaili hawa. Lakini sasa hivi ni saa 9, jua linachoma.
Ndio.
Mimi hapa navumilia, alafu nyie naona majembe mmeyashikilia.
Yani hapa tunaona kama ndio kwanza tunaanza na tumetoka kulipiga dona pale, na kwambia kamati ya jikoni kule iko vizuri. Yani tulivyofika tumepiga dona, yani tukaona tena kama tunachelewa kurudi kazini kabisa.
Kazi iko vizuri. Kwa hiyo mnalifanyia haki dona hapa.
Kwa kweli natendea haki kweli kabisa.
Malipo ni hapa hapa. Yaani ukimaliza kula unakuja kuendelea na kazi.
Kazi ndio tena bila kuamrishwa.
Mimi nikahisi
Mnafikiri viongozi wetu wanapata shida? Kwa sababu sisi wenyewe tunajua ni nini kilichotuleta huku, tumetupa nauli zetu mpaka kufika huku.
ndio.
Kwa hiyo no kulala wala hatuamrishwi viongozi wetu wote tunajiinua wenyewe.
Mimi Nikahisi labda mmechoka sasa hivi mpumzike, mtaendelea jioni.
Hapana, hapana, hatujachoka.
Kwa tuongeze mraba mwingine. Mtazamaji, hawa watu mimi
Mtangazaji, yaani mastaa hawajawahi kuchoka.
Mastaa hawachoki.
Hawachoki, muda wote wapo kazini.
Wapo kazini.
Ndio.
Mpaka mission isimame.
Ndio.
Mashaallah. Jamani, wana Sumaiya mpo?
Tupo.
Mpo?
Tupo.
Tuongeze mraba au mmechoka?
Miraba inaongeza, sio tuongeze mraba, tunaongeza miraba.
Miraba.
Ndio.
Kwa kweli mimi nishukuru sana.
Asante.
Nimependa uchangamfu wenu.
Amina.
Mko vizuri na kazi naona kwa kweli wengine bado ila nyie nimewakubali sana. Naomba niwaache niwape muda muendelee na.
Asante, nashukuru.
Haya, hebu mwambie walioko nyumbani muwapungie mkono, wakaribisheni tamasha hapa wanawaona.
Yaani tunawapungia mkono, hata nyinyi pia tunaomba wake zenu tuwaje tuungane pamoja. Wake zenu nao waje tuungane.
Ujumbe wanausikia.
Wausikie, tunaomba na nyinyi wake zenu waje tuungane pamoja.
Hawajaja.
Waje, ndio.
Hebu tuwaite, tuwafanyie.
Njooni, njooni, njooni tuungane, karibuni, karibuni. Pepo iko hapa.
Kila Muislamu.
Pepo iko hapa.
Pepo iko wapi?
Pepo iko Kilimatinde.
Kilimatinde.
Kilimatinde pepo iko hapa.
Yaani wanasumaya, naomba nisichukue muda zaidi. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Ongeza ufahamu.